Sidhani kama nitashindwa. Kwani ni shilingi ngapi? Yaani hapo hamna hamna milioni 3 kwa mwezi. You're not serious, Sabri. Milioni 3 kwa mwezi? Hivi unadhani itakuwa shilingi ngapi? Hivi unajua kwamba mimi kwa siku moja naweza nikapiga madili yangu kwa siku moja nikaingiza hata 500,000 600,000 kwa siku. Sasa unadhania mwezi mzima inakuwa shilingi ngapi? Okay, hatuwezi kushindana. Ila inabidi unipe kwanza advance. Unipe milioni 1.5, hiyo nyingine utanimalizia. Jamani Sabri, nikupe advance wakati bado hata nyumbani kwangu hujakanyaga? Sikiliza, mimi siwezi kukudhulumu. Nipe advance ndo nifike nyumbani kwako. Siwezi eti nije tu bila chochote mwisho wa mwezi ndo unipatie pesa. Hiyo haiwezekani. Labda nikwambie kitu hivi. Leo nipo na ratiba zangu zingine. Kesho ukiwa tayari niambie muda wowote nitakuja, unipatie advance yangu, nitakaa nyumbani kwako. Okay, poa. Kwa hiyo ukitoka hapa unaelekea wapi? Mimi nikitoka hapa naelekea kwa rafiki yangu fulani hivi, amenipigia simu, ameniomba tukutane. Ni mwanaume, maana tayari tumeshaingia biashara, mimi sihitaji tena kuingiliana na mwanaume mwingine. Kwa leo niko huru, kesho nikishafika nyumbani kwako na ukanikabidhi hiyo pesa, hapo sawa. Isitoshe siendi kwa mwanaume, naenda kwa rafiki yangu wa kike. Ninaweza nikakuescort? Hapana, hapana, nipatie tu nauli. Okay. Happy rafiki yangu, niambie. Maana umenipigia simu nilikuwa sehemu fulani hivi, sehemu nyeti sana. Sinajua tena tunajitafuta. Kama kawaida nakuaminia. Ah, shoga yangu, nimekuita hapa kuna kitu nahitaji unishauri. Nakusikiliza my friend. Yule mwanaume ambaye naishi naye, yule mtoto sio wa kwake. Ila yeye anajua mtoto ni wa kwake. Kuna mwanaume nilizaa naye. Sasa yule mwanaume alishaikataa mimba. Cha ajabu sasa hivi anaanza kunisumbua, anamtaka mtoto wake. Nawaza mimi nitamweleza nini mume wangu? Mume wangu anajua yule mtoto ni wa kwake, amelea toka mimba mpaka mtoto kafika umri ule pale, sasa hivi kameanza shule. Naanza kumweleza nini? Happy, kwa nini sasa unaamua kufanya kitu kama hichi? Sabri, sio muda wa kunilaumu, naomba unishauri. Wewe unajua kwamba kazi zetu za mihangaiko mihangaiko. Nikajikuta nimepata mimba, lakini nilimweleza ukweli yule mtu ambaye mwenye mimba yake. Ameikataa. Yaani Happy, wewe haukucheza kabisa na akili yako. Unajijua tayari unaishi na mwanaume. Lolote litakalotokea litakuwa juu yake. Hata ulivyopata hiyo mimba ya huyo mtu mwingine ulitakiwa ukaushe. Hakutakiwa kujua chochote kuhusu wewe na ujauzito wake. Baadaye ungekuja kumpa mume wako. Lakini kwa nini sasa unachiti kiasi kwamba unajiachia mpaka unabeba tena ujauzito ukampe mzigo jamani mkaka wa watu bila kujua? We atakuua. Sabri, hapo unanichanganya. Naomba unishauri. Nikwambie kitu Happy, nawachukia sana wanawake wa design hii. Kwa nini? Sijawahi kumwambia mtu yeyote hii story yangu, lakini nakwambia wewe kwa sababu nakuona na wewe ni mmoja katika wale. Mimi kwa mama yangu tupo watoto wanne. Mama baada ya kuolewa ambaye na baba yetu walizaa mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu ni mimi. Lakini cha ajabu mimi baba yangu sio yule. Mama alitembea na mdogo wake baba. Kabisa, mdogo wake baba mmoja, mama mmoja. We! Inashangaza. So inashangaza, ni kama vile tu wewe. Sijui kwa nini walichagua mimi ndo nizaliwe kwa baba mwingine. Baba yetu hakuwa anajua lolote. Lakini sasa hivi baba amejua kitu. Ameacha kabisa kunilipia ada chuo. Na nimepigwa marufuku nisirejee nyumbani. Hawataki hata kuniona. Mama ndo ananichukia kabisa kama mimi sio mwanae, au kama vile mimi nilimtuma akatembee na shemeji yake abebe ujauzito wangu. Huyo babangu mzazi yeye na pombe, pombe na yeye. Hana msaada wowote.